Kipindi cha redio. Tafadhali, kwa wale ambao mnaonanga nikitingisha, mna feel it's like I'm going overboard, a gospel artist is not supposed to do that. I'm very sorry. It's not my wish, ni shida. Because mimi ni mtu naimba nyimbo za kuabudu. Nimekuwa nikiimba nyimbo za kuabudu ziko YouTube. People don't watch. People don't call me for events. So, and siku hizi hatuuzi VCD venye tulikuwa tunauza. Sasa hii ni mtandao, mi ni mama, nitafanya aje? How will I feed my kid? Siku hizi mziki haiuzi, CD haziuzi. YouTube ndio hiyo, lazima ujipigie kelele, ujipigie debe. Lazima nitingishe, nionekane ili niweze kupata kazi. Tafadhali, kwa wale hamtakangi kunipea event, wengine nasikia ati wanasema, "Oh, Justina atakuja na hiyo matako yake kwa event yangu anichukulie bwana." Mi sikuangi na shughuli ya bwana ya mtu.
Haleluya, mtu wa Mungu, jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninakusalimu katika jina lake takatifu na tumaini ya kwamba umzima wa afya na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Leo nataka nimuonye dada huyu, lakini pia ni jaribu kumweleza nini afanye katika kazi ambayo anayoifanya. Ni mwimbaji wa gospel maarufu sana mchini Kenya, anaitwa Justine Syokau, sijui Syokau, sijui Syokau, nadhani haya ni majina yao ya Kikenya. Nimeona klipu yake tangu nafikiri sasa inakuwa karibia siku 4 kama si 5 tangu nilipoona klipu yake, nikataka kumfuatilia kwa karibu nijue ni mtu wa aina gani, kwa sababu kwenye klipu yake ile umemkuta analia. Kwenye klipu yake ile analia, kwenye klipu yake ile anaonesha uchungu fulani, kama uchaji fulani, kama ni mtu fulani ambaye kwa namna moja ama nyingine ana uchungu sana na Mungu. Nijaribu hata kupitia profile yake ya YouTube, kajaribu kuangalia, nikasema hapana. Sasa kitu ambacho leo nataka tuongee ni kwamba usitumie Mungu kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe. Usimtumie Mungu, yaani unataka kupata kitu lakini unataka kutumia Mungu. Naomba ufahamu, mtu yeyote kuanzia kwa huyu binti Justine na mtu mwingine yeyote unayetumia neno la Mungu kwa ajili ya faida zako binafsi ambazo sio faida katika ufalme wa Mungu, wewe unajitengenezea laana hata pasipo kujua. Nimeona watu wengi wamejaribu sana kulitumia neno la Mungu kwa ajili ya faida zao na kwa ajili ya yale ambayo wao wanayataka. Biblia katika kitabu cha Yohana sura yake ya 10 mstari wa 22, Biblia inasema kwamba mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Na pale pale akasema kwamba mtu wa mshahara sio mchungaji. Sasa huyu binti nasikia hapa ana claim, anasema watu hawaangalii tena video, sijui mara aliweka matako ya bandia kwa sababu sijui ni mwanamke anapenda tu mafuta. Sasa binti, mimi niseme kwamba neno la Mungu ama Mungu mwenyewe ni kanuni. Ndio maana tunaambiwa tukiamua kuokoka tujikane. Kujikana ni kukataa yote ambayo ulikuwa naona kwamba yana faida. Ndio maana Paulo amesema kwamba yeye kwa ajili ya kumwamini Mungu aliyaona na kuyahesabu mambo yote kuwa kama mavi. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba umeokoka na unamtumikia Mungu na huku bado una vitu ambavyo unahisi ndo fahari. Lakini mahali ambapo nimetaka kukuambia ni kwamba usije kamwe ukatumia neno la Mungu kwa ajili ya maslahi yako mwenyewe.
Kwa ajili ya faida zako mwenyewe. Ni kweli ukitumia neno la Mungu ni rahisi sana watu kukuamini, lakini utakuwa unajitengenezea athari.